Kauli mbiu yetu na nia yetu ni kukurejeshea tabasamu wewe Mtanzania ambaye una tatizo la mdomo wazi, na wengine wanasema ni mdomo sungura, lakini sisi tunaliweka ni mdomo wazi. Karibu sana katika chaneli yetu hii ya SQF TV ambayo tunakusogezea taarifa za afya na kambi zetu ambazo zinaendelea kila mkoa ambao tunakuwa tunafika. Na mimi kazi yangu mimi ni kukusogezea taarifa. Madaktari wanakusogezea huduma, mimi nakusogezea taarifa. Bado tupo SDA Pasiansi Mwanza kwa kambi ambayo inaendelea hapa. Leo ni siku ya tatu na tunaendelea na matibabu. Lakini leo nimeona nikusogezee maisha halisi ambayo anayapitia mmoja kati ya mgonjwa ambaye tupo naye hapa. Yeye ana miaka kama 25 na utasikia ongea yake, matamshi yake yanavyotoka, unaona kabisa tunahitaji kurejesha tabasamu kwa Watanzania wenzetu. Yuko hapa, msikilize.
Kwa majina naitwa Rajabu, naitwa Clement, nimeokoa maeneo ya Geita Apollo. Tatizo hili limeleta muda mrefu na nilipopata taarifa hii nikafikiria huduma ni bure, nimeona vipi, na kwa kuwa nimefika hapa nimepokelewa vizuri na huduma inaendelea. Kwa hiyo mimi kwangu mimi niwashukuru sana. Changamoto ni pale ninapokuwa mtu saa ya kuielewa inakuwa ni vigumu.
Mimi nimeona nimtafute Dr. Atanas Masele aniambie hii inakuwaje. Je, akifanyiwa upasuaji huu au huduma hii akiwa mdogo na akifanyiwa akiwa mkubwa, ni tofauti gani hapo ambazo zinatokea? Yeye anaongea kitaalam zaidi.
Leo ningependa niongelee madhara wanayoyapata watu wenye midomo wazi au midomo sungura. Tukijua kabisa kwamba midomo wazi kuna ile ya nje au cleft lip na ile ya ndani ambayo ni cleft palate. Madhara wanayoyapata ni mengi. Kwanza kabisa ni unyanyapaa kwenye jamii, kwa sababu muonekano wa watoto wenye cleft lip unakuwa sio wa kawaida na watoto wengine. Kwa hiyo wanapata unyanyapaa kwa watoto wenzao na kwa jamii kwa ujumla. Lakini pia watu wenye mdomo wazi, hasa ile cleft palate, wanapata matatizo ya kupata uambukizo wa mara kwa mara wa njia ya hewa, lakini pia wanapata matatizo ya kupaliwa chakula wanapokula, lakini pia wanapata matatizo ya kutamka maneno. Yule utamkaji wa maneno wa kawaida unakuwa haupo, kwa hiyo maneno yanakuwa yanatamka, yanakuwa yanamshinda kuyatamka vizuri kama ambavyo watu wa kawaida wanatamka. Kwa hiyo ndio maana muda wa kufanya upasuaji kwa ule mdomo wazi wa ndani au cleft palate huwa ni kuanzia miezi 9 ambapo mtoto anaanza kujifunza kutamka maneno. Pale ndo ambapo tunatakiwa kumfanyia upasuaji ili anapoanza kutamka maneno akute ile sehemu ya ndani tayari imeshazibwa aweze kutamka maneno vizuri. Lakini nini kinatokea asipofanyiwa upasuaji mapema? Asipofanyiwa upasuaji mapema, yale maneno atashindwa kuyatamka vizuri. Kwa hiyo atakuja afanyiwe baadaye akiwa mtu mzima, kwa hiyo tayari atakuwa ameshindwa kujifunza kuyatamka vizuri yale maneno. Kwa hiyo sasa watu kama hawa wakishafanyiwa upasuaji kwenye umri mkubwa, anatakiwa aende kwa watu wanaoitwa speech therapist au wataalamu wanaomsaidia kujifunza kuyatamka maneno vizuri.
Kwa kuendelea kujali na kuona umuhimu wa zoezi hili, SQF Marathon inakuja kwa ajili yako. Hapa tunahitaji mchango wako, tunahitaji ujumuisho wako katika kazi hii ambayo itafanyika tarehe 4 mwezi wa 9 katika jiji la Arusha. Tutakuwa pale na marathon, watu tutakimbia, lakini ule mchango wako utakaochangia utakuja direct kuwasaidia hawa watu wenye midomo wazi au midomo sungura ambao tumeendelea kutoa taarifa zao mara kwa mara. Na tarehe 29 mwezi wa 8 mpaka tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka huu tutakuwepo pale Arusha. Sasa ni wiki mbili pale Arusha. Wale wa mikoa jirani, Moshi, Tanga, Manyara, yote hiyo mikoa, twende pale Arusha. Tutakuwa na kambi pale, madaktari bingwa watakuwepo katika hospitali NSK pale. Tutakuwa tunatoa huduma hii karibu kabisa. Yaani katika wiki hiyo Jumapili yake, wiki ya kwanza Jumapili tutakuwa na marathon.
Lengo letu sisi ni kurejesha tabasamu. Kwa hiyo tutarejesha tabasamu kwa furaha na kwa upendo, tukiwa tunakimbia, tunaboresha afya zetu, lakini tunasaidia na wengine pia waendelee kuwa na tabasamu kama sisi na kujiona wa maana sana. Kutokea hapa Pasiansi mkoani Mwanza, mimi ni Daudi Samuel, SQF TV.